Nataka kusema hivi, wajinga waliisha hii Kenya. Wakati Ruto alienda China, tuliona pasta ameshuka na kuna mtu mwingine alishuka nyuma yake na alikuwa kwa ndege moja. So ni kumaanisha Raila Amolo Odinga ako kwa hii serikali, hata ni yeye president wa hii serikali. Tuache kupimwa. Alafu nataka kuenda kwa hii maneno ya stima ya Opiyo Wandayi. Ukienda kwa bahari unapata kuna hii mnyama inaitwa oyster na crab. Wakati kuna mwezi, oyster anafunguanga mabawa yake vizuri sana. Crab akiona oyster amefungua mabawa yake vizuri sana, anarushanga mawe katikati ya hizo mabawa za oyster. So unapatanga oyster haezi kunja mabawa zake. Namaanisha aje? Opiyo Wandayi ni oyster, Ruto ni crab. Namaanisha aje? Niliwaambia ODM waliruka mafi, waliruka makonjo wakanyaga mafi. Na ni sasa hii mnaiona.
Haina sindano tukonyoge mafi.
Ndio hii mnaona. Yaani wiki mbili stima inapotea. Piu, Kenya hakuna stima. Mimi nashindwa hii ni serikali ina gani? Hata wakati wa Uhuru Kenyatta ilikuwa inapotea 1 minute inarudi. Lakini imekuwa mbaya zaidi. Ni kumaanisha uongozi inaelekea mahali pabaya. Opiyo Wandayi, unaongea sana. Na acha nikuambie kitu moja Opiyo Wandayi. Ule mwanaume huongea sana hapaswi kupewa heshima. Namaanisha aje? Wewe unasema system, system, system kila wakati. Sisi hatutaki stima ya systems. Tunataka vitu zifanywe in reality. Si kutupima tupima hapa. Alafu kitu kingine mambo ya opposition. Nataka kusema hivi, mwenye anawezana na hiyo opposition ni Kalonzo, hakuna mtu mwingine. Hizi simu zenye mna record nazo hapa, Kalonzo ndo alileta. Wakati wa Moi simu ilikuwa 300,000. Saa hizi ukiwa na 70 bob unaweza lipa simu kila siku. Na hiyo ni matunda ya Kalonzo. Hizi ma highways zenye mnaona hapa mnataka kulipisha ni Kalonzo. Mimi nataka kuambia hivi, ile kitu mlikuwa mnasikia kwa wakati hiyo serikali ni mafi ya kuku peke yake. Hakuna kitu kingine mlikuwa mnasikia. So mwenye anawezana na hiyo opposition ni Kalonzo Musyoka, na umpe wakati. Tumefuata huyu mzee, tumefuata nyayo zake, hakuna mahali ametupeleka huyu mzee. Ni kutuambia tunaenda sijui Israel, sijui wapi. Anakwamia katikati mahali. Sisi tunasema mwenye ataongoza hiyo opposition vizuri ni Kalonzo Musyoka, atatuongoza mpaka mwisho. Alafu hii maneno ya Kalonzo si watermelon. Tunajua ni akina nani watermelon.
Mwambie saa hii Kalonzo ni maembe.
Saa hizi Kalonzo ni njugu. Si watermelon, ni njugu. So nataka kusema hii maneno ya makarao kuongezewa pesa. Hao watu hata hawafai kuongezewa hata ndururu. Hao watu wameua watoto wetu. Hao watu wameleta corruption hii Kenya. Ukizugazuga kidogo, karao ndo huyu anataka kukushika, sijui loitering in order to commit felony. Anakushika, anakuokota kitu. Mimi nataka kuambia huyu sijui anaitwa Kinuthia ama anaitwa nani. Aache propaganda, aache kutuambia wakarao hata wanafaa katwe zaidi, hata wabaki zero. Jua hao watu sijui ni wa aina gani, sijui wamelaaniwa ama ni nini. Karao hata nikiona brother yangu ni karao, sijui tumtege ama tufanye nini. Juu makarao ni watu wabaya sana hao watu. Alafu kitu kingine, hii maneno ya mashule. Mimi nataka kusema hivi. Shule iko na protocol. Ile shule inaitwa nini? Alice sijui whatever. Hiyo yenye imechomeka. Shule iko na protocol. Kwa dormitory kuna matron. Kule nje kuna watchman. Wao watu walikuwa wanafanya kazi gani? Watoto walipiga nduru. Yeah. Matron amelala. Sijui alikuwa amelala ama alikuwa dormitory ama alikuwa anapiga nini? Kanusi huko. Watoto wamechomeka. Unajua hiyo ni kitu ya, kama mimi kama mzazi, ni kitu ya kukasirisha sana. Watoto wanachomeka hata beyond recognition. Ni sawa hata kama yuko nursery, lakini bora ni mtoto wangu hata kama ni wa nani. So nataka kusema hivi, hiyo kitu ifuatiliwe, tujue shida iliingilia wapi. Asanteni sana.
Like the police who are talking in one language under the civil servant through their union, and their union is going to bargain on their behalf. Unanipata? Sasa according to me, hiyo ndio inaleta shida because there is a lot of politics kwa hiyo union yao ya KUPPET na KNUT. Union yenye inafaa watetea walimu wote, union has been infiltrated with a lot of negative politics. There is a tug of war. Ile mada ingine ilikuwa ni hiyo I will not talk about.
Hii ingine, there was a need.
Ya opposition ama?
Yes, I will talk about the opposition. Kitu ya kwanza, kama unadhani Raila is the only smartest opposition leader and Raila must be the opposition leader in Kenya, then you are wrong. Because we have a new constitution, and our constitution, 2010 constitution, actually, if you read that constitution, don't read at the letter of the constitution, but read at the spirit of the constitution. And that is why in Kenya, or in the world, or in Africa, we lack what we call spirit of the constitution. We have the two inside the constitution. We have the letter of the constitution, then we have the spirit of the constitution. And the spirit of the constitution is perpetual, sui motu, sacrosanct. It means constitutionalism. Tunasoma constitution and we believe in the constitution, but we don't have the spirit which qualifies to the constitutionalism in it. If you read that constitution avidly, kwa hii mambo ya devolution, tuko na devolution, but devolution ukiangalia, ukisoma constitution vizuri, very well, devolution cannot thrive well in the presidential system of governance, whereby the president is the head of the state and the head of the government. Devolution thrives very well in what we call parliamentary system of government. We call it hybrid system of government. But the constitution which was brought through the presidential system of government, through Raila Amolo Odinga, it stipulates that we don't have opposition and opposition leader is not recognized according to the constitution. It's only that government lazima ipingwe. Kuna lazima wapinge government, and that's why wanaona constitution. So talking about Raila Amolo Odinga not being the smart opposition leader, ati akienda, hapana. The constitution stipulates very well that in both the houses, we have two houses. We have parliament, then parliament kuna two houses. We have the Senate and National Assembly. And if you look across, tuko na majority leader, majority and the minority. And majority, we have the majority leader who acts as the motion mover. Then we have the minority leader, pia acts as the motion mover. So when it comes to opposition, go to the minority leader. Don't go for Raila Amolo Odinga according to the constitution that we have. Federalism. So the constitution that we have, we have the devolution kind of the constitution, devolution kind of the system of government, but it thrives very well where we have what we call parliamentary system of government. But hapa Kenya tumeleta devolution, but in a presidential system of government where the president is everything. President juzi niliona akienda kulaunch nini hii ya Kisii.
Pipe ya maji.
Yeah, then we have specific department. Kenya, we don't need a manager in Kenya to lead us, but we want a leader. A leader who can employ people, put people in different sectors, competent, ethical leadership that we need in this country, full of integrity. So mtu hawezi kuja kuniambia ati ni Raila Amolo Odinga ndio lazima kuwe opposition, ndio opposition ikue. Tell your mother, tell your father, I categorically use this. Tell your mother, tell your uncle, tell your brother to go to the opposition because you are capable of opposing the government. Sio kila mara Raila, Raila, Raila. Raila iliwaletea constitution. Constitution ambaye inaleta devolution kind of the system kind of government. And we have both the minority and the majority in the parliament. Tell your minority leader. Minority leader should act as the opposition. What is the function of the opposition? To keep the government in check. Where the government goes wrong, it tells, inatoa government hapa saa hii umefanya vibaya. So huwezi tuambia Raila, because you are the same people who are telling us Raila is not in the government. If Raila is not in the government, because multiple of times, umpteen time, you have robbed Raila Amolo's victory. They have robbed Raila Amolo Odinga's victory. Then bado mnamtaka akuwe opposition. Akiwa akuwe opposition, my foot. Let Raila rest. Let somebody take over. But again, Raila, I want to tell you guys, you know many people are thinking that Raila is now going to AU, we will be like offers. Hakuna. There is no vacuum in leadership. And once Raila is a leader, hata kama anaenda AU, Na niliwaambia hapa ati I will not participate in the active politics. No. And ukiangalia hiyo seat, Raila is somebody is unpredictable. And there is still chance for Raila to come and lead this country according to the will of God. So huwezi nikuja kuniambia ati Raila lazima kuwe position ndio position ikuwe strong. Tell your uncle, even you personally, fundamentally you are equal with Raila. Fundamentally ulizaliwa vile Raila alizaliwa, na Raila ameteswa hiyo muda yote mpaka kuje, na Raila anawatetea wengine waoni. Siku hizi ndio mnataka, mnaona ni Raila ni ya maana. Kama ni Raila ya maana, Kenya we need a revolution. When I talk about a revolution, at one time in town I was arrested. We need a thorough, in fact, we need a scorched revolution. And the most epitome of resilience is none other than Raila Amolo Odinga. Raila is going to AU. Raila is going to expand the potential economic liberation. We need an economic liberation. And somebody said that we need infinity till our brain, and infinity has no end. It's not only Raila who can be in the opposition. Tell your uncle, if you think so, tell your uncle. Let Raila go to AU and rest. And in 2027, before 2027, I'm saying this, we want Raila to resign from that seat. Let Raila come here and contest. And this time round, we must win.
Thank you, thank you.
If we cannot win, I'm in a hurry of making a bomb.
Sawa, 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 sawa.
A bomb. I'm making a missile bomb, I'm telling you. And that bomb will burn the whole country in case Raila Amolo Odinga does not ascend to the president seat in Kenya.
Thank you, thank you.
And after Raila Amolo Odinga, I'm the person who is going to assume. Na mimi yangu hawataiba, mtoto wa William Ruto hataiba. Because I will be a cultist. Akiniiba, I must decapitate somebody politically.
Sawa, sawa.
I will be the next president, full of wisdom, full of integrity, full of, I will be ethical, full of everything. Na watu, that is why unasikia kwa Biblia, the land of honey. That time is coming for me. I, Paradigm Shifter, I rest my case. Viva.
Thank you.